Hafla hii ya kuwatambua washindi wa kuandika insha ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Usafiri wa Anga Duniani almaarufu kama ICAD, ambayo kwa mwaka huu inaadhimishwa ikiwa ni miaka 75 tangu kuzaliwa kwa Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani. Kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanaongozwa na kauli mbiu ya miaka 75 ya kuunganisha ulimwengu, 75 years of connecting the world. Aidha, katika kuadhimisha siku hii muhimu kwa sekta ya usafiri wa anga nchini, mamlaka kwa kushirikiana na wadau wengine wa usafiri wa anga iliandaa shindano la insha kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wenye umri wa miaka kati ya 10 na 13. Shindano hili lilikuwa linamtaka mshiriki aeleze mchango wa shirika la ndege la taifa, yaani Air Tanzania, katika uchumi wa nchi yetu. Ni shindano la kwanza na tunategemea litakuwa endelevu.
Morning. My name is Zefa Hassan. I am 12 years old. I am in MSB school. Our development as a nation in terms of economy grow and leaps and bounds. Our country will develop and grow.
Congratulations for your presentation.
Thank you. Thank you.
I have one question on behalf of the Tanzanians facing your presentation this morning. My question is, would you tell us what would you like to be when you grow up?
A pilot.
Huzaifa. Huzaifa, in your essay, you said the national carrier encourages the development of our culture. Can you tell us how does it encourage our culture?
Yeah. It helps when our air hostesses can wear our natural clothes and they can speak with the customers with Kiswahili or in our language.
A national carrier is a governmental organization that undertakes conveyance of goods and services. Air Tanzania Company Limited is our national carrier. It was formed in 1977 following the dissolution of East African Airways and has been a member of African Airlines Association.
It has also promoted education to many people because the pilots and the other people who work there get education. And this also applies to students in schools who go there to study tours for organized by ATCL. Also improves employment because we have bought new aircrafts, so many people are needed in order to work.
Thank you very much, Albert, for your presentation. My first question to you is, can you tell us who do you want to become when you grow up?
An engineer.
Albert, how do you feel?
I feel excited and nervous at the same time.
Okay. Okay, I have one question for you. Can you mention at least two types of aircrafts that we have in our fleet?
We have the Bombardier Dash 8 Q400. We have the Pilatus 220 to 300, and we have the Boeing 787 Dreamliner.
Okay, thank you.
My name is Yvonne Juvenal. I am in Alpha High School. I am 12 years old. I would like to say that Air Tanzania started in 1977 as Air Tanzania Corporation after the ending of East African Airways. In 2002, the partial privatization with South African Airways was introduced during the third regime government of Benjamin Mkapa. Years in 2016, during the fifth regime government of John Pombe Magufuli, the government decided to purchase new and high standard airplanes such as Dreamliner, Bombardier, and Airbuses.
Can you tell us who do you want to be?
I would like to be a medical doctor for the civil aviation.
Thank you, John. That was a very nice presentation. In your increase, you said one of the advantage of the national carrier is promote tourism. Can you explain a bit about it?
Yes. For example, when people want to travel, they come here in our country so that they can see the national parks, the game reserves in our country. So Air Tanzania is the best transport so that they can come from their country easily and reach here fast so that they can see the national parks and game reserves and other resources.
My name is Alpha Tito Mbise. I come from a school called Fray Luis Amigo Primary School, and I'm 12 years old. ATCL had started in 1977 following the East African Airlines dissolution. Ambassador. It acts as an ambassador of our nation because it symbolizes our nation. The plane, as I said before, when people see the plane in the air, like for example, someone was just passing by and then saw the plane flying on the air, they see like some kind of pictures like the giraffe and Air Tanzania. They see and they realize that this plane comes from Tanzania. Then it's how it acts as an ambassador. It symbolizes our nation.
Alpha, how are you?
I'm fine.
Okay. I just have one question for you.
Yes.
What do you want to be when you grow up?
An aircraft engineer.
How are you doing, engineer?
I'm doing fine.
Really?
Yes.
Well, I have one additional question. In your hints from the paper, the essay you wrote,
Yes.
you also mentioned something about tax contribution. Would you please give us more about it?
Tax contribution. People who flies to different places, they contribute fees so that they can fly to places. When the government collects those fees, they use it to build projects like the SGR, the Standard Gauge Railways, some roads, education.
My name is Maureen Adams Lad. I'm coming from Harvard East Africa Primary and Nursery School. Performed by the Air Tanzania. Air Tanzania has promoted tourism, international tourism. Tourism is the movement of people from one place to another for pleasure or leisure. As the definition explains, tourism is the movement process. Hence, ATCL has promoted tourism by
Hiyo kazi yangu hapa ni ndogo sana. Kazi yangu hapa ni kutoa matokeo ya mashindano yetu ya insha kwa awamu ya pili ya kutoa presentation ambayo imefanyika hapa. Nadhani wote ni mashahidi, mmeshuhudia vijana wetu watano wamejielezea, wameelezea uelewa wao juu ya jukumu la shirika la ndege la Tanzania katika kujenga maendeleo ya nchi yetu hii. Labda kabla ya kutoa haya majibu, napenda tu nielezee kwa ufupi. Nadhani tumeona talents mbalimbali kutoka kwa hawa vijana, na binafsi nimefurahishwa mno na kazi walioifanya. Kwa kweli, hebu kwanza tuwapongezeni hawa na wengine wengi, hata hawa waliofanya maigizo hapa, aliyetoa shairi, wote tuwapongeze. Inaonyesha jinsi gani Watanzania tulivyo na uwezo mkubwa na uelewa mpana. Vile napenda kuwashukuru wale washiriki wote na hata wale waliokuwa na nia ya kushiriki lakini kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kushiriki, na kuwashukuru vile vile wazazi wa washiriki na walimu wao. Lakini vile vile mwisho napenda kama si mwisho pia kuwashukuru jopo la majaji ambao wamekuwa very cooperative, wamekuwa na mawazo mengi mazuri ya kuweza kuboresha mashindano haya ya insha. Wetu watano wa shindano hili la essay writing competition juu ya role of national carrier in the development of Tanzania ni Huzaifa Amirali aliyepata 70%. Mshindi wetu wa nne ni Maureen Silayo.
Mshindi wetu wa tatu ni Alpha Tito aliyepata asilimia 92. Mshindi wetu wa pili ni Yvonne Liaru aliyepata asilimia 94. Na mshindi wetu wa kwanza ni Albert Dida aliyepata asilimia 98.
Smile, smile, smile.
Tangazo la zawadi nyingine iliyotolewa na shirika la ndege la Air Tanzania Company Limited ambayo itakuwa inawahusu washindi wetu wote watano waliopresent leo hii, kuwa Air Tanzania Company Limited inawapa a going return ticket ya kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kutembea na kuona maeneo mbalimbali.
Kitu ambacho mmekifanya leo watoto wengi wamekiona, mwakani na uhakika mtapata zaidi ya S's 500 just kwa sababu ya hili. Wataona kwamba kweli wanaweza kuthubutu na bidii huwa inalipa. Na kwa watoto wetu, hongereni sana sana sana.